Niwaase Watanzania wenzangu wote kutumia sanaa na teknolojia vyema ili kuhamasisha wanawake na vijana kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, za kisiasa, kiuchumi, utamaduni na jamii. Ni jambo linalofariji kuona kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yanachagiza umuhimu wa kuwapa nafasi wanawake na vijana katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kama taifa tumepiga hatua kubwa sana katika masuala ya usawa wa kijinsia, ushiriki wa wanawake na vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi ukilinganisha na kipindi kilichokuwa tunapigania uhuru wa taifa letu. Kwa mfano, kwa sasa tunaye Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaamini kwamba Bibi Titi angefufuka leo angefurahia sana kuona juhudi zake za kupigania nafasi ya mwanamke na kijana katika uongozi zilivyozaa matunda.
Philomena Mwalongo, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la The Youth Environmental Justice and Gender Equality, kwa kifupi YOGE. Wa nini sisi kama wadau wa maendeleo nini tunatakiwa tufanye ili tuhamasishe ushiriki wa wanawake na vijana, ila pia na makundi maalum, hususan tukizingatia kwamba dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 imetoka kuzinduliwa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipozindua dira yetu. Na kimsingi dira yetu hii ya 2050, moja ya lengo la utekelezaji wake ni kuhakikisha kwamba inapofika 2050 nchi yetu iwe ni nchi ambayo imefanikiwa kujumuisha zaidi katika uongozi, imefanikiwa kujumuisha wanawake, vijana na makundi maalum.
Kutumia filamu, ukizingatia kwamba sisi kama Waafrika na binadamu tuna historia ndefu sana ya simulizi, na simulizi imetumika kwa kirahisi sana kueleza mambo mengi katika jamii. Kwa hiyo kwetu simulizi kupitia filamu imekuwa rahisi sana kuonyesha uongozi wa Bibi Titi, matendo aliyowafanya na jinsi tunaweza kuyaiga katika uongozi wetu wa kisasa.
Tanzania ya Utamkod tuko hapa kama mshiriki andaliwa na YOGE. Kimsingi tuko hapa kwanza kutoka Bibi Titi Mohamed, hususan kwenye ni nguzo tunapoongelea maendeleo makubwa na hatua kubwa tuliyopiga kuhakikisha wanawake, hatuwezi kumsahau mama ambaye amefanya kazi kubwa zake hazisikiki sana, kubwa sana kwenye kumbukumbu mbalimbali na documentary kuhusiana na ambaye alihamasisha watu zote, akina mama wa kawaida, mikeka, akina mama wanaopika aliwahamasisha hao hasa kujiunga kwenye jamii zao. Kumbe inatuonyesha ya kwamba hakupata elimu, lakini kwa wakati ule darasa 4 na darasa 4 la elimu kubwa ilikuwa. Kwa hiyo na ushawishi wake kushauri kudai mabadiliko. Hakuishia tu Tanzania ambako alihamasisha Mwalimu Nyerere wakati ule UNO au Umoja wa Mataifa ya vipato vyao vidogo ya nauli kutoa ya kwenye harakati za mabadiliko, mtu mwenye uwezo ni moyo na lakini vile vile Bibi Titi historia aliweza kwenda Kenya sana na kushawishi kuweza kumtoa Jomo Kenyatta. Kwa hiyo aliondoka.